Salimia wote wasikilizaji kwa jina la Yesu. Karibuni tena kwenye hiki kipindi cha Ufunuo wa Neno la Mungu. Tunaendelea mbele na wiki iliyopita tuna somo tulikuwa nalo ambalo tulikuwa tunaangalia kwamba tuna muji udumuo hapa, lakini kuna muji ambao tunautarajia huko mbeleni. Amen. Na siku ya leo tuna somo lingine tunalianzisha, tutaweka msingi. Mungu akitusaidia, tutakuwa na mazungumzo marefu kuhusu hili kwa sababu si sote tunatarajia. Alafu niseme kwamba si sote tutakufa kama Biblia ilivyosema, baada ya hapo ni hukumu, lakini kuna mawili tutakapofika kule mbele, aidha ni kwenda motoni au kurithi uzima milele. Lakini tukishafika kule hakuna mambo mengi tutaweza kufanya ambayo hatukuweza kufanya hapa sasa hivi. Tunatakiwa tuyafanye haya, tujiandae sasa hivi. Tukifika kule tunajua kabisa itakuwaje. Ni sawa kabisa na mwanafunzi. Sio kwamba vile maajabu anatokea siku ya mtihani, hapana. Inategemea na maandalizi na namna alikuwa anavyoenda. Ndio hivi hivi kama ilivyo na maisha yetu. Tutakapofika kwenye siku ile, siku ya hukumu, na tutakapofika mbele ya kiti cha hukumu, sio kitu mambo namna utakavyowakilisha itakayokusaidia, hapana. Lakini ni yale unayofanya sasa hivi, ni maandalizi unayoyafanya takayo kusaidia kujua wewe hatima yako itakuwaje. Niko hapa na mtumishi wa Mungu, mtumishi Michael Mwakalonge. Utuwasalimia wasikilizaji pia uombe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini kwamba Mungu anakwenda kukuhudumia kwa namna ya pekee na ya ajabu sana. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya wakati huu. Sema na watu wako. Leta mabadiliko katika maisha ya watu wako. Wewe ni Mungu ambaye unawajua zaidi ya wanavyojijua wao. Nguvu ya Roho yako Mtakatifu ikapenya ndani ya mioyo yao na ukawasikizishe sauti hii Mungu kwa sauti ya ndani pia. Katika jina la Yesu ninaachilia wote mikononi mwako. Katika jina la Yesu, amen.
Amen. Somo la leo linaitwa kuingia katika ufalme wa Mungu. Naomba mtumishi asome kutoka kitabu cha Luka 18:18 hadi mstari wa 27. Hata wewe msikilizaji, nafikiri itakuwa rahisi kwako hata kukumbuka kusema somo la leo lilikuwa natoka kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa 18. Kwa hiyo unasema tu Luka 18:18. Mtumishi atasoma kuanzia mstari wa 18 hadi wa 27.
Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 18, Biblia inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri, usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliosikia wakasema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yawezekana.
Amen. Mungu abariki neno lake. Leo tutajifunza kuhusu hii habari ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Hapa tunamkuta Yesu anakutana na mtu mmoja wakati yuko kwenye huduma yake. Huyu alikuwa mtu alikuwa Myahudi. Wakati ule, labda nikupe kihistoria, wakati Yesu anaendelea na huduma yake, wana wa Israel o Wayahudi walikuwa wanaamini kwenye Torato.
kwenye Torati, alafu pia ndio ilikuwa inaitwa Agano la Kale. Na kwenye Agano la Kale ukisoma vizuri Biblia unaona kabisa mara nyingi ilikuwa ahadi ya kwamba ukishika amri za Mungu, ukishika yote yale anayoyasema, Mungu atakubariki. Alafu ilikuwa inaishia hapo. Kulikuwa hakuna mambo ya uzima wa milele, kulikuwa hakuna mambo ya kufufuka, kulikuwa hakuna mambo ya kusema baadaye kutakuwa na hukumu yoyote. Agano lililokuwepo kati ya wana wa Israel na yeye Mungu lilikuwa kwamba wao wakishika amri zake, wakishika Torati na maagizo yote aliyowapa kupitia Musa na manabii wote waliokuja baada ya Musa, yeye atawalinda, yeye atawapigania, yeye atawasimamia kwa mambo yao yote. Sana sana, unajua ukienda kwa Israel, mtu alikuwa akionekana ni maskini, mtu akiwa akionekana ana matatizo mengi kwenye maisha yake, kwao ilikuwa inaashiria kwamba huyu mtu hajashika amri za Mungu. Ndio ilipokuwa kwa wana wa Israel, ndio namna walikuwa wamefundishwa kwamba wewe ukishashika tu amri, ukishashika yote maagizo ya Mungu, Mungu atakubariki, Mungu atafanya uwe na utajiri mkubwa, Mungu atakukumbuka uwe na familia yako na uzao wako. Kwa hiyo ndo ilipokuwa agano la wana wa Israel na Mungu, lilikuwa halina ahadi ya uzima wa milele. Na Yesu alipokuja, ilikuwa ngumu sana wao kuwaelewesha kwamba baada ya hapo haya mambo haishii hapo. Ndio kwa sababu ilikuwa ngumu sana kwao kumwamini, kwa sababu yeye alipokuja alikuwa anaongelea sana mambo ya kwenda mbinguni, mambo ya kwenda wapi, lakini wao mtu alikuwa anayomtarajia ni mtu ambaye angekuja kukomboa Israel, kwa sababu wakati anayekuja Yesu wana wa Israel au taifa lilikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Kwa hiyo ukifika kule ulikuwa unaona kuna mifumo iliyokuwepo ilikuwa inaendesha nchi, lakini dola ilikuwa imeshikiliwa na Warumi. Kwa hiyo wakati wanasubiria huyu mtu anaitwa Mesaya mkombozi, walikuwa wanahisi atakuja mtawala wa kisiasa ambaye angewakomboa kutoka kwenye utawala wa Kirumi. Na wao watu walikuwa wakiangalia uhusiano wao kati yao na Mungu ulikuwa sana sana umejiketi kwenye Torati, kusema hivi linasema usifanye hivi, usifanye hivi. Ukishafanya hivyo tu kama linavyoagiza Torati, wewe ulikuwa umeshabarikiwa na Mungu, wewe ulikuwa umeshakubalika kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuja ni kama vile anakuja na mafundisho, alikuwa tofauti na vitu ambavyo walikuwa wanatarajia wao, alikuwa tofauti na vitu alikuwa wamefundishwa, kwa sababu wao walikuwa kwa haraka sana walikuwa wakimtazama, wakimuona maskini, walikuwa wanajua kabisa huyu hayuko sawa na Mungu. Kwa sababu ukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati nafikiri 27 na 28 inaongelea mambo mengi sana. Inasema ukishika Torati, ukishika maneno ya Mungu, Mungu atakufanyia haya na haya na haya, na pia ukikaidi yale maagizo, kuna mambo atakukuta, kuna laana zitakukuta. Kwa hiyo kwa haraka sana walikuwa wakimwona mtu mlemavu, walikuwa wanasema inawezekana yeye au wazazi wake kuna mambo hawakuenda sawa na Mungu. Wakimwona mtu ambaye alikuwa maskini, walikuwa wanasema hapana, huyu mtu is either ni yeye au waliomtangulia wa kwenye familia yao kuna mambo hawakukaa sawa na Mungu. Haleluya. Lakini Yesu alipokuja ndo akaja sasa, vitu anavyoongea wakawa hawavielewi. Ndio kwa sababu mpaka sasa hivi unaweza ukawa unashangaa kusema mimi mbona hivi nilisikia tu neno la Mungu nikaamini, ilikuwaje hawa walikuwa naye Yesu, walimuona, walimtazama, lakini walishindwa kuokoka. Lakini sikiliza, hata Yesu alipokuja, hii tunayoita Agano Jipya, sio kwamba Yesu alikuja akiwa ndani ya Agano Jipya, hapana. Yeye mwenyewe alizaliwa na huduma yake yote akafanya akiwa chini ya Agano la Kale. Haleluya. Ndio kwa sababu tunapoona panapokutana na huyu mwanaume ambaye alikuwa tajiri, kwake kwa haraka sana alikuwa ameshajitazama yeye, akaona kwa Mungu yuko vizuri, Alikuwa mtu mwenye mali yake, alikuwa mtu mwenye uwezo, alikuwa mtu mkuu. Alafu ukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati, ndio vitu Mungu alikuwa amesema, ukitashika amri zake yeye atakubariki, utakuwa na mali nyingi, alafu atakufanya wewe uheshimike hata kwenye jamii. Kwa hiyo hapa anakutana na mtu tayari alikuwa anajiona yeye ni tajiri kwa lolote lile, hata kwenye macho ya Mungu alikuwa anajisabia haki kwamba yeye ameshakubalika kwa Mungu. Now, yeye anamuuliza sasa, anaenda kwa Yesu, anamuuliza nifanye nini niweze kuingia katika ufalme wa Mungu? Na Yesu na kuna vitu anasema kabisa kusema mimi kama ni Torati nimeshika toka utotoni. Hawa ukienda kwa Wayahudi ni watu walikuwa wanafundishwa dini kuanzia utotoni, kwamba wanapokuwa walikuwa wanajua kabisa usiue, usizini, usifanye kitu chochote kile kinyume na maagizo ya neno la Mungu. Kwa hiyo tayari msingi wao walikuwa tayari wana msingi wa dini, lakini kuna kitu Yesu anakuja kusema kwa huyu mtu ambacho akashindwa kuelewa huyu anamaanisha nini, anataka nini. Mtumishi, naomba usome mstari wa 22 wa Luka 18.
Luka sura ya 18 ule mstari wa 22, Biblia inasema, Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Nao Yesu hapa akamwambia hivi, kwa vitu vyote ulivyo navyo. Na ukumbuka kuna kitu kimoja alichosema. Ukisoma kwenye mstari wa 19, 10 na 20, alionyesha wazi kusema yeye ni mtu ambaye alikuwa anashika Torati, ni mtu ambaye alikuwa anashika amri za Mungu. Kwa hiyo kwa kifupi, ukimtazama huyu anachosema ni kama vile yeye alikuwa tayari yuko vizuri na Mungu, na Yesu ndio anasema hivi, nenda ukauze kila kitu ulicho nacho, alafu ukawagawie maskini. Ukishafanya hivyo utakuwa na hazina mbinguni. Baada ya hapo njoo unifuate mimi. Na aliposikia hayo maneno, Biblia inaonyesha wazi ni kitu kilikuwa kigumu sana kwake, kwa sababu Biblia inasema hivi, alikuwa mtu mwenye uwezo, alikuwa na mali nyingi. Soma mstari wa 24 tuone Yesu anasemaje.
Mstari wa 24 Biblia inasema, Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu?
Aha, endelea.
Awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu.
Haleluya. Now, kwa haraka haraka ukisoma hii unaona kabisa labda mbinguni ni kwa watu ambao wako maskini, kwa watu ambao wao ni matajiri, kama vile haiwezekani kabisa wao kuokoka. Lakini ngoja nikusaidie. Nafikiri hii sio mara yako ya kwanza kusikia huyu mstari, mpaka nafikiri umeshawasikia watumishi wanasema ni vigumu sana mtu ambaye mwenye hela, ni vigumu sana mtu ambaye ni tajiri kuingia mbinguni. Wanatoa hata na mfano yani. Hebu rudia mstari wa 25. Hiyo umepindishwa sana na wahubiri wengi, mpaka watu wengine mpaka wakiangalia tu wanajua kabisa mambo ya kanisani ni watu wale maskini maskini. Alafu watu wengine wakishaona mtu ni tajiri tayari wanamhesabia kusema huyu hawezi akaingia ufalme wa mbinguni. Mstari wa 25 unasemaje mtumishi?
Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano,
Amen. Hapo hapo kusema hivi ni vyepesi ngamia kuingia kwenye tundu la sindano.
tundu la sindano.
Watu wengine wakaja kabisa, mtumishi anasimama anasema, mnaiona hii sindano? Anaonyesha sindano kusema, unaona kama Yesu alikuwa anavyosema, kama vile ilivyo ngumu kwenye ngamia. Ngamia ni mnyama mkubwa sana kabisa, unaweza ukamchukulia kama mfano hata wa ng'ombe kabisa ukubwa wake, lakini na Yesu anasema kabisa ni vigumu sana kwa huyu mtu mwenye utajiri kuingia mbinguni kama ilivyo ngamia kuingia kwenye tundu la sindano. Lakini huyu mfano saa zingine kama watumishi inaweza ukawa tu kutojali au kutokujua. Kama huyu mfano alikuwa anaongelea, alikuwa aongelee sindano kama hiyo unayoijua ya kushona.
Labda nikupe kihistoria kifupi. Ukiingia kwenye maandiko utaona mji wa Yerusalemu ulikuwa umejengwa una kuta nne, na kila kuta ilikuwa na malango watu walikuwa wanaweza kuingia. Sasa ilikuwa inatokea hivi, ikifika muda wa usiku walikuwa wanafunga hii milango, lakini ilikuwa inatokea tena kusema hivi, kuna watu wengine walikuwa watu wanakaa mji wao ule ule wa Yerusalema, walikuwa wanaenda sehemu zingine kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo alafu wakati ule ngamia zilikuwa zinatumika sana kwa ajili ya kusafirisha mizigo na wao kusafiri. Kwa vile kule ni jangwani, ilikuwa rahisi ukiwa na ngamia, namna yake kutembea kwenye jangwa ni rahisi kuliko minyama mingine yoyote unayoijua. Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa wanafanya kazi, labda tuseme kazi za umachinga, wanaenda kule wananunua na kuuza vitu. Mara nyingi walikuwa wanatumia ngamia kusafirisha mizigo yao. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea hivi, kwa ajili ya usalama, ikifika muda wa jioni, walikuwa wanafunga ile milango kwa sababu ya usalama, kusema hivi sasa hivi imefika saa 3 usiku, hakuna mtu mwingine tena anaruhusiwa kuingia. Lakini kukawa na tatizo kubwa, kwa sababu watu wengine wanakuwa wameenda kufanya biashara nje ya mji, walikuwa wanachelewa kurudi, mpaka watu wakakubaliana kusema hivi, kwa maana hiyo inawezekana mtu ana mizigo mingi na vitu vingine, lakini sidhani kama itahatarisha usalama ya mtu yoyote kama tutakuwa na milango mingine ambayo ni midogo, ambayo mtu hata kama anaingia mtu moja moja, hata lingekuwa jeshi lingine linaweza ukawa linataka kuvamia huyu mji hapa, mtu anakuwa anaingia, wanakaguliwa kabla hawajaingia kwanza. Pili, wanapoingia huyu mlango unakuwa mdogo kiasi kwamba hakuna mtu alikuwa anaweza kuingia kama mnatembea mnasemezana mkiwa wawili wawili. Kwa hiyo wakakubaliana wakasema hivi, kuwe na mlango wa namna hiyo kwenye ile kuta ilikuwa imezunguka mji wa Yerusalema. Alafu hilo lango ndio lilikuwa linaitwa jicho la sindano, the eye of the needle, huyu mlango. Kwa hiyo watu walipochukulia Yesu wakati anasema hivyo, ni kwa maana hii ni kwamba mtu alikuwa akichelewa anakuta milango mingine imeshafungwa. Kwa hiyo walikuwa wanatumia huyu mlango ambao ulikuwa mlango mdogo. Sasa kwenye huyu mlango ilikuwa hivi, ukishakuwa na mizigo yako ulikuwa unatakiwa wewe ukifika pale kwenye mlango unatua mizigo yako, alafu unaingia wewe kama wewe. Kama ungekuwa na ngamia, ngamia ilikuwa ikisimama, ni mnyama ambao unakuwa mrefu sana, lakini kwenye hili tundu ilikuwa inalazimu ile ngamia iende kwa magoti, alafu inatembea kwa magoti mpaka iingie ndani ya Yerusalema. Kwa hiyo ilikuwa hivyo kusema hivi, ilikuwa ina uwezo wa kuingia ngamia, lakini ngamia ilikuwa inaingia kwa shida. Kwa hiyo huo mlango ndio ulikuwa unaitwa jicho la sindano, the eye au tundu la sindano, the eye of the needle. Kwa hiyo wanapotoa mfano, sio kwamba Yesu alikuwa anamaanisha sindano tunayojua ya kushona, hapana. Alikuwa anaongelea lile lango ambalo lilikuwa ndogo. Wakazi wa Yerusalemu wakichelewa, wakikuta malango makubwa, ile milango mikubwa imefungwa, ndio walikuwa wanatumia lile lango. Sasa kwenye hili lango ile ngamia alikuwa anatua ile mizigo, alikuwa hawezi kuingia anatembea kama anavyotembea kawaida, alikuwa anaingia kwa magoti, anatembea mdogo mdogo. Kwa hiyo ilikuwa kama zoezi ngumu mpaka ngamia azoee kuingia na kutoka, na mara nyingi ilikuwa kuingia kwa sababu kwenye kutoka walikuwa wanatoka kwenye milango mikubwa, ilikuwa muda wa kawaida, lakini wakati wa kurudi ndio walikuwa wanapita na hili lango. Sasa pia kwenye hili lango ngamia alikuwa hawezi kuingia na mzigo yake, ilikuwa inabidi watue ile mizigo. Mwenye ngamia aingie kivyake, ngamia mwenyewe kwa magoti aingie, na pia mizigo inaingizwa mdogo mdogo mpaka yote inaingia. Kwa hiyo alikuwa anatoa mfano kusema hivi, sio kwamba haiwezekani ngamia aingie, lakini alikuwa anaingia kwa shida. Haleluya. Watu wengine wakasema kabisa kama ukishakuwa tajiri haiwezekani, kwa kutolewa huyo mfano kusema jamani, tundu la sindano haiwezekani kama ngamia kuingia pale, sasa itakuwaje na mtu mwenye utajiri? Kukakuwa na zile watu wengine wameshajijengea hivyo, mtu akishaonekana ni tajiri anasema huyu ni motoni moja kwa moja, alafu anachukulia maandiko haya ambayo watu wametafsiri namna ambayo sio sahihi.
Yesu alikuwa anamaanisha ili lango ambalo nimekuelezea lilivyo, ilikuwa inawezekana mtu akaingia, hata na ngamia yenyewe akaingia. Tofauti tu ulikuwa uingii kirahisi kama ulikuwa unavyoingia na milango mingine. Nao Yesu anasema hivi, ni vigumu sana mtu akishakuwa tajiri kuingia kwenye ule mlango. Na Yesu ukisoma Biblia vizuri, alikuwa anaongea kwa kutumia mifano mingi. Na hapa ni sehemu nyingine ambayo wakati anaongea na huyu Myahudi, kuna vitu vingi na yeye aliona ndani ya huyu mtu, kuna vitu vingi na yeye akajua kuhusu huyu mtu. Kitu cha kwanza ni mtu alikuwa na mali zake. Pili ni mtu ambaye alikuwa anashika Torati. Alafu ukiangalia Yesu alivyokuja, anasema hivi, alikuja kwa ajili ya kondoo, ataingia ndani, akishaita kwa sauti yake, kondoo zake watasikia sauti yake, watamsikia na watamfuata. Alikuwa anaingia ndani, ndani wapi? Alikuwa anaingia ndani kwenye mfumo wa Agano la Kale. Agano la Kale lilikuwa chini ya Torati. Watu ndio walikuwa wanashika hizi amri kama alivyosema huyu Myahudi kusema yote haya nimeyashika. Kwa hiyo kwa kifupi ni mtu ambaye alikuwa na utajiri wa kushika Torati, ambayo ndio kitu kikubwa sana kilikuwa kikiwafanya Wayahudi washindwe kumfuata Yesu, kwa sababu walikuwa wanasema wewe unachotuletea ni dini jipya kwetu, ni kitu kipya kwetu. Sisi tuna dini tulionalo, tunashika Torati na sisi tuko vizuri na Mungu, tuna kuhani mkuu. Kwa hiyo anapokuja Yesu, vitu anavyofundisha vikawa vinyume na vitu ambavyo walikuwa wanaamini. Kama wewe labda inawezekana ulikuwa unaamini hivyo kusema ukishakuwa tajiri wewe hauende mbinguni, au watu wote waliokuwa matajiri kulingana na huyu mstari unayosema kama ilivyo ngumu kwa ngamia kuingia kwenye tundu la sindano, ndio ilivyo ngumu kwa tajiri. Hapana, haimaanishi tundu la sindano unayojua hiyo, lakini ulikuwa mfano wa kuonyesha kwamba ukiwa na kitu ambacho uko nacho maishani mwako ambacho wewe ni tajiri kwa hicho kitu, kwa kweli ni vingumu kuingia mbinguni. Kila mtu ana utajiri wake. Wengine ni matajiri kwa mali za kawaida, wengine ni matajiri kwa kuwa ni watu wana mdomo sana, wengine ni matajiri kwa kuwa na watu wenye majivuno sana, wengine ni matajiri kwa kuwa vile ni watu wameshikilia vitu ambavyo tayari ni kinyume na neno la Mungu. Watu wengine wamesha amini kwamba wakienda kwenye maisha na mfumo wao tu, kama hivi, ukienda kanisani jina lako likiwa limeshajulikana na mchungaji, ukiwa unaonekana kwenye vitabu, kwenye michango, wewe uko vizuri na Mungu. Wengine wakajisabia tayari wako vizuri na Mungu. Ni watu ambao tayari wana utajiri wa mifumo wanayoishi nayo, wana utajiri na mifumo ya makanisa wanakoenda. Ni matajiri kwa vile wameshika kama ni amri au maagizo ya makanisani wanakoenda. Wakashindwa kuelewa kitu kimoja, kwamba Yesu ingie ndo mwenye mbingu. Ana standard yake, ana vigezo vyake, ana vitu vyake anavyovihitaji. Kuna watu wengine wanasema mimi yote aliyo mema nimefanya, kama kutoa kwa watu nimetoa, kama kuyashika haya nimeyashika, lakini inaenda zaidi ya hapo. Hauwezi kuenda mbinguni mpaka wewe uwe umempokea Yesu, mpaka damu yake iwe imesafisha dhambi zako. Hayo mambo yote yote anakuwa mangumu, inakuwa kangumu zaidi kabisa. Hauwezi kuenda kwenye mji ambao tunaotarajia kama umeshikilia kwenye hivi vitu. Kuna vitu vimekufanya wewe tajiri sana. Wengine wamekuwa tajiri kusema mimi ninaimba sana, mtu anajisabia haki ya kusema mimi mbinguni lazima niende kwa vile mimi ninavyoimba, nikiimba watu wanalia, nikifundisha watu wananielewa, nikisimama hapa nikifanya kitu fulani watu wananielewa. Mpaka umejishikilia hivyo, unajihesabia haki kwa sababu ya utajiri ya vitu vilivyo navyo, kama ilivyokuwa na huyu Myahudi alijitajia akaona ana haki kwa namna alikuwa anavyoshika Torati. Ni mambo mangapi wewe umejishikia ukisema hivi, hata kanisani mimi nisipokuwepo mambo fulani hayaendi, nisipoimba mimi hakuna atakayobarikiwa, nisipofundisha mimi hakuna kinachoenda, tusipokuwapo sisi ile kanisa haiwezi kuhesabiwa kama kanisa. Wewe ni tajiri kweli.
Alafu ni vingumu sana kama Yesu alivyosema wewe kuingia mbinguni ukija kwa mtazamo huo. Lakini inawezekana sana utakapofika kwenye lile tundu la sindano uache mzigo wako. Maana yake ilikuwa nasema hivi, hata ukiwa tajiri wa namna gani, ulichokuwa unatakiwa unapofika kwenye lile tundu la sindano uweze kuingia Yerusalema, ulikuwa unatakiwa uache mizigo yako wewe uweze kuingia kama ulivyo. Ndio kitu alikuwa anachomfundisha huyu mwanaume kwamba hivi, acha kila kitu ulichonacho, njoo kama ulivyo. Hadi leo Yesu ndo neno lake kwako, anasema hivi, njoo kama ulivyo. Kuna watu wengine wanasema hivi, mimi ningekuwa na hela kidogo, inawezekana ningekuwa vizuri na Mungu. Kuna watu wengine ni matajiri kwa umaskini wao, wanajihesabia haki sana kwenye umaskini alionao, kusema mimi nisingekuwa maskini, hata nisingekuwa niko hivi hivi, mpaka anashindwa kujua hivi, uende mbinguni sio umaskini wako, sio utajiri wako, lakini ni neema na damu ya Yesu. Kuna watu wengine watashindwa kuingia mbinguni kwa sababu anasema mimi ni maskini sana, nisingekuwa maskini, haya mambo inawezekana kama ni ukahaba, ningekuwa na uwezo ningekuwa nisifanye. Na Biblia imeshanionyesha wazi sana kabisa kusema hakuna makahaba atakayeingia mbinguni, lakini ningekuwa na uwezo na mimi ningekuwa na maisha, ningekuwa sifanyi hivi. Lakini sikiliza neno la leo, kuingia katika ufalme wa Mungu unamhitaji Yesu. Tutaendelea na hili somo. Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kusikiliza neno hili. Ninaamini Roho Mtakatifu amekuhudumia. Na pia nipende kukukaribisha katika ibada zetu siku ya kesho ya Jumapili. Ibada zetu tunaanza kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 6:30 kanisa la TAG Iromba. Karibu sana na Mungu akutie nguvu. Lakini usisahau kufikiri na kufanya maamuzi juu ya wokovu. Mungu akutie nguvu. Amen.